Kauli hiyo imetolewa katika mafunzo kwa wafanyakazi wa Benki ya Watu wa Zanzibar PBZ yaliyoandaliwa na Chama cha Wafanyakazi wa Taasisi zinazotoa huduma kwa jamii, ushauri, viwanda, fedha na biashara ZAFICOU, ikiwa ni mwendelezo wa utoaji wa elimu juu ya umuhimu wa vyama vya wafanyakazi. Akizungumza mara baada ya kuwasilisha mada juu ya sheria ya afya na usalama kazini, mkurugenzi wa idara ya afya na usalama kazini Suleiman Khamis Ali amesema elimu kama hizo zinatakiwa kutolewa kwa wafanyakazi kabla na baada ya kuajiriwa ili wapate kutambua umuhimu wa afya zao na sio kuwaza kuhusiana na malipo pekee.
Mara nyingi ukiajiriwa unafikiria mimi nitapata mshahara, nitapata hichi, nitapata hichi. Unasahau kwamba kuna matatizo ya usalama na afya yako ambayo ni muhimu zaidi kuliko kupata hivyo vitu vingine, kwa sababu ukipata tatizo la kiusalama au la kiafya kazini, utakuwa tayari kutoa chote ulichokipata kazini urudishe usalama na afya yako.
Akielezea lengo la mafunzo hayo, katibu mkuu wa ZAFICOU Taifa Rihi Haji Ali amesema wametoa mafunzo hayo kwa kuwa chama hicho ndio chenye dhamana ya kuwapa elimu wafanyakazi wa taasisi mbalimbali ili kutambua haki zao.
Kwa sababu wafanyakazi wengi wanapoajiriwa wanakimbilia ajira tu bila kujua afya zao zitakuwaje, madhara yanayotokana na kazi, ndani ya kazi na nje ya kazi. Tumewajibika chama cha wafanyakazi kwa sababu sisi ndio niseme ndio wasimamizi wa kutoa elimu kwa wafanyakazi, lakini sisi ndio ambao tunadhurika na hayo madhara yanayotokana na kazi.
Nao baadhi ya washiriki wa mafunzo hayo wametoa hisia zao juu ya elimu walioipata na kuomba mafunzo hayo yatolewe mara kwa mara.
Mafunzo kama mafunzo ni muhimu na yenye faida kubwa sana kwa wafanyakazi. Tunajua muda mwingi tunafanya kazi kuliko muda ambao tunautumia nje ya kazi, kwa sababu sehemu kubwa ya maisha yetu ipo kazini. Ni lazima mfanyakazi ajue usalama wa kazini kwake, sheria zinazomlinda, hatua za tahadhari, ili mbali ya kumzalishia mwajiri faida na kulizalishia taifa faida, basi tuwe na nguvu kazi endelevu.
Na kupitia kwa mafunzo haya tumeweza kujifunza mambo mbalimbali ya kuchukua au ya kufanya tahadhari wakati wa kazi, ikiwemo muda wa saa za kazi, mwangaza na vipi unaweza kupata athari kupitia ukosefu wa mwangaza, mazingira kama hayako vizuri kwenye kazi. Kwa hivyo wafanyakazi tumejifunza namna kuchukua tahadhari na kuweka mazingira bora ya kazi. Tunaamini kwamba baada ya mafunzo haya tutaweza kubadilisha namna ya kufanya kazi ili kazi zetu ziweze kuwa vizuri, pia kubaki tukiwa tuna afya kazini.
Miongoni mwa mada zilizowasilishwa ni pamoja na mada ya afya na usalama kazini, unyanyasaji kazini, mahusiano mema kazini kati ya mwajiri na mfanyakazi na umuhimu wa uwepo wa vyama vya wafanyakazi sehemu za kazi. Khadija Hassan, ZCTV Habari.